Huko Dodoma tuje katika jiji la kibiashara Dar es Salaam ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea zaidi ya shilingi milioni 760 zikiwa ni msaada kwa wakazi wa mkoa wa Kagera walioathirika na tetemeko la ardhi Septemba 10 mwaka huu. Akipokea msaada huo kutoka kwa taasisi na wadau mbalimbali likiwemo kundi la wanawake la New Millennium linaloundwa na wake za viongozi wa serikali, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa serikali itahakikisha kwamba msaada huo unafikishwa kwa walengwa.
Ahidi kwamba tutasimamia kama ambavyo tuliwaahidi kwamba tutasimamia. Hatua tuliochukua juzi ya kusimamisha na kutengua uteuzi wa watumishi watatu na watumishi wa CRDB wawili ni hatua ambayo inawathibitisha nyie kwamba kweli tunafuatilia mwenendo wa uingiaji wa michango na utokaji wa michango hiyo. Serikali iko makini, tunasimamia michango yenu tukijua mmeitoa kwenye mafungu yenu ambayo mngeweza kufanya kazi nyingine. Michango hii ni ya watu binafsi, wameondoa fedha hizi kwenye shughuli zao binafsi. Michango hii inatoka kwenye mashirika, makampuni ambayo mmetoa kwenye faida mnazozipata. Mmetoa kwenye maeneo yenu kwa lengo la kuwasaidia ndugu zetu. Wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba fedha mnayoileta inakwenda mahali sahihi. Niendelee kuhakikishia akaunti iliyotangazwa kwenye vyombo vya habari ndiyo akaunti sahihi. Kuendeleeni kuchangia kupitia akaunti yetu. Wale ambao wanakamilisha ahadi zao waendelee kuweka kwenye akaunti zao, na ofisi yangu itaendelea kutamka siku katika kila wiki ya kukutana kwa ajili ya kukamilisha na kukabidhi michango yoyote ambayo inaendelea. Serikali inaheshimu, serikali inatambua, serikali itaendelea kuthamini moyo wenu wa dhati wa kusaidia jambo hili kwa lengo la kuwasaidia ndugu zetu.
Miongoni mwa waliokabidhi msaada huo ni chama cha waagizaji wakubwa wa mafuta nchini, meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita, kampuni ya mabati ya Alaf na kampuni ya bia Tanzania TBL. Wengine ni kampuni ya vinywaji baridi ya Pepsi, jumuiya ya wanataaluma ya vyuo vikuu vya umma Tanzania na umoja wa wamiliki wa maduka ya dawa muhimu Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza na mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Shairoz Banji.